Assalamu alaikum guys, leo nataka niwafunze kitu ambayo itaenda kukusaidia wewe, uwe mwanaume, uwe mwanamke, uwe msichana, uwe mama mzee, itakusaidia guys. Na kabla hatujaendelea sana, like video usisahau, na kama huja subscribe, subscribe na hit notification kwa sababu ya kuwa unapata videos zangu. Na kama hii video nitaituma kwa TikTok itakuwa refu, kwa hivyo full video itakuwa YouTube. Msiniulize mbona hatujaona ile kitu umesema, mbona hatujaona ile kitu umesema. Hapana, full video itakuwa YouTube. Hii tu nitawapostia pale, ikitaka kuji nini yote ni sawa. So guys, unaweza kuona kwanza, acha tuanze tu na urembo kwanza, urembo wa kina wamama. Unaweza kuwa una hizi, unaweza kuwa una hizi, unasumbuliwa na hii nyeusi inakuwa nyeusi, eh? Ukiniangalia vizuri sina hiyo nyeusi. Ukiniangalia vizuri sina nyeusi. Unless sina simu nzuri, simu yangu ni fake fake, lakini sina hii, sina, unaona, sina. Nataka nikupatie siri ya hii. Nataka nikupatie siri wewe mwenye unaumwa na joint. Mahali popote kuna joint, mahali pote kuna joint. Nataka nikupatie hii mafuta yenye itafanya miracle. Itakufanyia miracle. Sawa. Wewe mwenyewe uko na malips sijui zinakaaje huku zimekatika, zimekuwa sijui nini. Nataka nikupatie tip. Na kuna wale watu wanakuanga na lips tunakaa hivi na unaweza taka zikuwe kubwa. Pia unaweza. Kuna mtu ananipigia huko simu, na ukinipigia ukiwa Kenya, si utakuliwa pesa nyingi hawa. So urekodi tu nini kwa WhatsApp. Mi unaona utakuliwa tu pesa nyingi. Unaona? Hiyo mafuta ukipaka kwa lips unaweza kama unataka lips zako zikuwe kubwa, fanya hivi every day, every day utaona tofauti. Mimi zangu sitaki kufanya hivyo juu zangu already ni kubwa. Nikifanya hivyo zitakuwa kubwa, ama sometimes nikilia zinakuwa zinafuranga ama nikikasirika. So zangu zimetosha. Lakini kama unaweza ukataka hizi malips zikuwe kubwa, nitakupatia hiyo siri. Alafu guys, hii nataka mwanaume yoyote, hata kama wewe ni mwanaume, nataka ujaribu kununulia mke wako hii mafuta. Hii mafuta isiwahi kosa kwa nyumba ya mama yako na kwa nyumba ya mke wako. Hata sister zako wanunulie. Na mwanaume mwenye anasumbuliwa, unataka kumea mandevu, eh? Wanaume niliwaambia ndevu ni suna. Na mimi yani mimi kama mimi, napenda mwanaume mwenye ako na ndevu. Mimi naweza nikakupenda tu ndevu tu, nikapenda ndevu zako. Aki, ndevu ni kitu ya muhimu na maana. Kama wewe ni askari mpoli, sasa hiyo ni shauri yako. Lakini tu mwanaume mwenye uko tu, yani unaweza ukafuga ndevu. Fuga ndevu hata kama ni utu tu hapa, tunakuanga tuzuri sana, eh? Tuzuri hizi mandevu ni nzuri. Hata wacha niwaibie kasiri wanaume, hata watoto wasichana, watoto. Unaona tutoto tusichana, katoto kako kasichana kanapenda sana ndevu zako. Imagine ni katoto kako kanakupenda sana na hizo ndevu. Je, mamake? Mi napenda mwanaume mwenye ana ndevu. Na kuna wanaume wengine unaona ndevu moja imemea hapa, ingine hapa, ingine hapa. Hii itakusaidia kupaka kwa kindevu, kupaka kwa ndevu zako, alafu zote zitajaa na utakuwa vizuri kama unatamani ndevu, eh? Kama utamani ndevu usijaribu. Mwanamke mwenye unakatika huku nywele, umekatika huku nywele. Aki guys, nikionyesha nywele zangu huku, unajua hii mafuta nikijipaka nafanyanga nywele zangu hivi. Woi, zimekuwa kubwa. Zimekuwa kubwa kabisa. Na hizi hata ukiangalia hizi nini zangu zimekuwa mob hizi. Kitambo mi sikuwa nazo. Hata nilikuwa naonanga tu watu wasichana wakinyoa, but Waislamu hatunyoangi. Ile time nilikuwa Mkristo, ubaya ama uzuri, nilikuwa Mkristo kwa muda mrefu, mfupi sana juu nilisilimu nilikuwa na 14 to 15 hapo. So sikupata hiyo time ya kudini. Hizi nilikuwa naona wasichana wakinyoa, sijainyoa zangu juu sikuwa nazo. Siku hizi zimeanza kumea mpaka hizi kope, zinaitwa kope, zimeanza kumea. So guys, nisiwachokeshe, twendeni niwapatie siri, alafu kasirika mwisho. Imagine hii mafuta ndio nawaambia mumama usikose. Ukichukua, unaweza ukachukua pad kama hii pad. Sasa tuseme hii ni pad, pad yangu iko huko mbali sana, alafu unamwaga hiyo mafuta hapa, sawa, kidogo unamwaga, si ati inaingia huko wa mama, isiingie huko karungufe. Paka tu mafuta hapa, alafu ieke tu venye unaekanga ka liner, ieke hata kama ni usiku umelala, ieke tu usiku juu hii mafuta inataka itumiwe usiku. Alafu nitakupatia siri moja ya hii mafuta ndio ujue ile original na ujue mafuta inafaa kuwekwa kwa mkebe ya aina gani. Ukipata hii mafuta imewekwa kwa mkebe ya plastic, kimbia usinunue. Sawa, inafaa kukua kwa kachupa, ka glass, alafu kako tinted, kitu kama hiyo. So twendeni niwaambie, niwaonyeshe mafuta yenyewe. Watu wa TikTok venye tumesema, full video itakuwa YouTube. Na tafadhali mwanaume, kama utaki mamako aumie na magonjwa, utaki mke wako, utaki sister yako, hata wewe wasaidie kununua. Endo nunulie kila mmoja na umfundishe venye atakuwa anatumia, venye unasikia nimekutumia. Mwanaume utakuwa vizuri sana. Alafu mwanaume mwenye ako na fangos huku huku hivi kwa mikono, huku huku kwa miguu, unanukisha mguu, tumia haka kama mafuta kujipaka usiku na utaona. Na guys, wacheni niwaambie, mtu yoyote, mwanaume yoyote mwenye ananukishanga viatu usiku, ukikuja kutoka kazini na viatu zako zinanuka, chukua makaa. Hii makaa tu yoyote ya kawaida, ingiza kwa kiatu, harufu inaisha. Takuja kuibia hiyo siri. Guys, bila kupoteza wakati, hii ni mara ya ngapi nimekuja? Hii ni mara ya ngapi nimekuja na castor oil? Ukiona nikirudia nikiripiti kitu, kuna vitu nyingi sana zenye ziko hapa. Na hii uzuri wa hii mafuta haitumikangi sana. Tangu wakati nilitoa hii video hii mafuta, I think mwezi mmoja imeisha. Ona yenye nimetumia. Juu naekanga kidogo tu. Hii yote ukinunulia mke wako, mamako, ukinunua tu pale kwa nyumba, hii mnaweza mkaitumia hata mwaka mzima. Ni expensive lakini unaweza ukaitumia mwaka mzima. Inahitaji kadogo. Sasa nataka nikuambie wewe mwenye uko na bawasili, uko na bawasili, na hata wewe mwenye una bawasili, chukua kaka mafuta hii, chukua paka pale kwa nini, kwa hiyo sasa tutaita jina gani? Paka hapo, acha niite ya Kikamba ndio. Lakini wacha tu, hata ya Kikamba ni mbaya. Paka pale panatokanga pupu hapo mahali unajisaidianga nayo. Paka namna hii. Hivyo tu. Hivyo tu. Bawasili itakupata. Na kama uko nayo itaisha. Sawa. Ya pili, nimesema mwanaume mwenye uko na shida ya kumea ndevu, paka kwa ndevu, ukitoka kunyolewa ndevu paka, hautaona hata makundu, tule tu makundu hautaona. Mwanamke mwenye umetoka kuzaa na uko, ama uko na ujauzito na utaki, unajua sana sana stretch marks zinatupatanga wakati tuko pregnant. Chukua mafuta paka kwa nyonyo, paka kwa nyonyo, chukua mafuta paka kwa hips, chukua mafuta paka ile sehemu yote unaona iko na nini, iko na stretch mark. Wanaume mnakuanga nazo huku, sijui kwa nini. Huku sana sana wanaume paka. Itateki miaka 2 hizo stress zako, stretch marks zako zitaisha. Alafu wewe mwanamke mwenye uko na fibroid na wewe mwenye hauna, na hapa ndio wanaume nimewaambia, nunulia mamako, nunulia mke wako, nunulia kasichana kako. Ka fibroid kanaanza kakiwa kadogo, haujui, ina grow, ina grow, inafikisha kilo 8, alafu ndio unakuja kunotice uko na fibroid, hata huwezi ukazaa, hauwezi ukafanya nini. Chukua tu mafuta twako tudogo kama hutu every day ukienda kulala mwanamke. Ona, ona, ona venye inakuanga uto, imagine tumetosha. Masaji tumbo, masaji tumbo yako hata kama umelala hivi kadama, masaji tumbo yako every day hapa kwa chini, masaji tumbo yako vizuri. Chukua tudogo, eka hapo kwa kitovu. My friend, lala kifo cha mende dakika 30, then lala.
Fibroid hakuna mahali mtapatana, hata magonjwa nyingine hatari sana kama ya kansa ya tumbo ya nini, inatengeneza mpaka uterus yako hivyo tu kwa kupaka. Mwanamke, umeona hata period yako inakuja vizuri. Wakati unachukua hii mafuta kidogo hii, na tutafanya sasa hii, hata unaweza hivi tu uweke tu umwage hapa kidogo, hii ni pad, eka pale, inamaliza mpaka nini inaitangwaje, infection. Infection yote inaisha. Usiingize ndani, hapo tu juu. Wale mnakuanga na tule tukundu twa pale juu after period kama mimi. Juu nakuanga na allergy ya nini, nakuanga na allergy ya vitu nyingi sana, hata allergy ya tissue. Mimi nakuanga na allergy ya kila kitu mpaka ya nywele yangu. Nywele yangu ikinishika hapa nitaanza kujikuna. Sivangi nguo za plastic ama za nylon, nakuanga na allergy mpaka ya material. Unaona? So kama wewe ni mtu kama mimi, hii itakusaidia sana. Hii mafuta itakusaidia sana. Wakati wa period imeisha, chukua kidogo weke kwa lining. Tangu nianze kufanya hivyo, sina shida yote. Nilikuwa mpaka nimeacha kutumia pads. Nataabika sasa natumia hizi serviette za Waiguru. Unajua serviette inakuanga nzuri than tissue. Sasa natumia serviette za Waiguru mpaka Waiguru akaanza kuteta kwani serviette zinaenda wapi? Unaona? Alafu mimi ni ule mtu heavy, ile ile nyingi na kutokanga. So after period nikaanza kuchukua hii, ninaweka kwa pad, alafu ninaweka. Imagine hata hivi kujikuna huwezi. Hauwezi, hauwezi. Unaweka usiku ukilala, asubuhi toa. Guys, Hii castor oil ina siri nyingi sana, na usikunywe kabla hujapata ushauri wa daktari. Usikunywe kwa sababu hii ndio ujue ni mafuta ya ajabu sana. Hata ukikunywa kadogo inaenda kila mahali mpaka kwa mfupa, kila mahali. Kwa hivyo ukitaka kukunywa tu pata ushauri wa daktari. Ukijipaka tu hivi inaingia mpaka kwa bones. Ndio maana si nzuri sana ukikunywa mpaka upate ushauri wa daktari. Sawa? Ama ile yenye yako umejitengenezea kambegu, unajua maybe imepitishwa mahali imefanya, yani we tu usikunywe, hatukuwa tunaongelea maneno ya kukunywa. Sawa? But ni mzuri natumikananga kukunywa, lakini mimi ukikunywa usikunywe, lakini bado inakunywa kwa kutengeneza colon, kwa kutengeneza gut, kwa kutengeneza ile nini ya nini hizo colon. Unaelewa? Usiku jipake hivi, we mama mwenye unataka kuwe na hii, jipake ya hizi. Haya, chukua kidogo, unajipaka hivi kwa macho tu hivi. Unaona hata hivi venye nimefanya hivi, utaona inamaliza wrinkles. Iko na omega 9, omega 6. Iko na vitamin D yenye inasaidia sana kwa ngozi. Hii ukijipaka una notice uzeeki. Oneni mimi nimeacha kuzeeka. Na ujue the more unajipaka, the more una look young. Na unajua nimekuja kunotice ni kwa nini mnasemanga Wakamba wazeeki. Juu hizi bike enda kwa kila Mkamba ako nayo. Mpaka matawi yake sasa unasema nini? Matawi yake kwanza ni nzuri kwa kujicleanse, alafu matawi yake unabonda. Sasa jipake kwa uso matawi ya mbaiki, tunazitanga mbaiki. Unaona? I think ndio Wakamba hatuzeekangi maybe. Unanielewa? Hivi paka hivi tu kwa macho hapa na hapa, wewe utakuja kuniambia after 6 months. Juu kila kitu inaanza iko na time ya kufanya kazi, but hii castor oil mwezi tu mmoja utaanza kuona different. Mwezi tu mmoja utaanza kuona different. Guys, mwezi mmoja utaanza kuona different. Kuna kitu ingine tumebakisha, vitu ni nyingi. Haya, hii sasa hapa napo sasa, hebu nikae vizuri ndio niongee vizuri. Nimekaa chini. Mwanaume, hii castor oil hii, si hii nayo kasiri nimewaibia mara nyingi. Hii castor oil mwanaume, alafu chukue. Na wanawake hizi vitu nataka mkue kwa nyumba zenyu. Hii mwanamke ukishaifanyia rukia hii ni hivyo. Hii mafuta ukifanyia rukia, hata hii castor oil ukiifanyia maombi, pakanga watoto wako, ni nzuri sana. Chukua sasa mwanaume, chukua hii ni black seed oil. Chukua hii nayo inatokanga nyingi, hii inatokanga so si kama ile ile inakuanga gam gam. Ushaitumia castor oil?
Inakuanga gamu. Na ndio nilikuwa nawaambia usinunue yenye imewekwa kwa mkebe ya plastic, kwa sababu hii si nimewaambia inaenda sana, itakunywa hiyo plastic na itakuwa si mzuri. Hii inatumikanga kidogo. Mwanaume sasa nakuonyesha, hata kama utakuwa tu na castor oil na black seed na olive oil na upate mafuta ya ng'ombe. Leo niko na ya ng'ombe, sijui kama nikionyesha watu wa nini. Niko na mafuta ya ng'ombe ya ghee. Guys, mafuta ya ghee ni nzuri kwa nywele, kujipaka nywele, na hii castor oil ni nzuri pia kwa nywele, inafanya damu inatembea vizuri. Unajua hii mafuta sasa nimechanganya yote. Nimechanganya yote ya ng'ombe, ya ghee na ya hii inaitwaje? Hiyo mafuta yote yani aina tatu nimechanganya. Sasa mwanaume, every day, every day, every day. Unaona, we mwanaume mwenye uko na, unaona ni kama, chukua massage, massage. Na wanaume, hii castor oil ni nzuri, unapaka pale kwa zile 200, paka hapo vizuri, hautaipata ile ugonjwa ya wanaume ya nini, tenzi ndume, haitawahi kupata, haitai kupata. Unaona? Kwa hivyo mwanaume pia hii mafuta unahitajika. Sasa chukua hii mafuta. Unaona? Ile kitu umekosa hapa, ile kitu umekosa hapa ni mbegu ya maembe, na ile kitu umekosa hapa, umekosa mbegu ya muratina, Kigelia africana. Hizo tu mbegu mbili ndio umekosa. Lakini kama hauna, fanyanga hii every day. Mimi naambianga kwanza wanaume wenye mko Gulf, mko na chance nzuri ya kujitengeneza miili yenyu, murudi mkiwa strong. Jamani, murudi mkiwa strong hata kama uongeze mke kapili, si vibaya kama wewe ni Muislamu. Unaona, una massage. Na hii venye nina massage hivyo guys, nasikia mkono yangu vizuri, nasikia joint vizuri. Na hapa ni wewe mwenye unaumwa na mkono, unaumwa na joint, unaumwa na mifupa, unaumwa na kila kitu hivi hivi. Hujai nipata nikifanya hivi, nikivuta Waiguru mikono yake hivi yote hii. Unaona? Massage nayo, massage nayo, massage nayo. Alafu mwanaume, aki after miezi 6 kuja uniambie kama nani hajagrow, kama Joni hajarefuka kidogo. Na pia unaweza changanya hii mafuta ikiwa aina hiyo hiyo yote na ujipake uso usiku ukienda kulala, mwanamke. Unajipaka uso yako. Alafu utaona venye utakaa mdoli, utakaa mzuri. Unajua niliwaambia uso yangu ni ile ya kubembeleza, guys. Uso yangu ni ya kubembeleza, na imagine naona uso yangu ikichange. Na je, kama wewe ni ule mtu mwenye uko na uso soft, smooth, baby face, si utakuwa kama mwela wa nzoka? Ona tu venye nimejipaka, mume notice venye nimejipaka, mume notice kitu kwa uso yangu? Mume notice? Hii. Hii. Na mafuta ya ng'ombe, sitaki kuonyesha hiyo ya ng'ombe ya watu wa YouTube wasinini. Watakangi kuona kitu yenye hawajui. Sasa niambie. We niulize nafanyanga nini na mafuta ya ng'ombe na ghee? Nafanyanga nayo nini? Unaona, my friend, usikae pale kizembezembe uzeeke. Zeeka na swag, zeeka ukiwa msupu. Kuzeeka utazeeka, lakini zeeka ukiwa smart. Kwa hivyo, kama we ni ule mtu unapenda, unajipenda na unapenda familia yako, unapenda mume wako, unapenda kila kitu yako, hizo mafuta kaanga nazo kwa nyumba. Mwanaume, mumama, kama unaweza ukachukua tu hizo mafuta, ukajimassage nayo usiku, kwanza mtu mwenye hapati usingizi, chukua hii mafuta ya castor oil, paka tu hivi kwa macho, utalala kama mtoto. Alafu hii mafuta ni nzuri. Ebu nataka ujaribu, mtu tu mwenye mko kwa marriage, eh? Chukua tu hii mafuta, enda tu leo, usurprise, oh, we, mi si leo, si mimi. Enda tu leo tu uchukue. Msiseme ati mimi, ati ninaongea hivyo ati leo juu ya Valentine. Ah, ah, every day ni Valentine kwa Waislamu. So si hatunanga ati ile siku tu moja ati ya Valentine ya kupendana. Kila siku tunapendana. So sisi Waislamu tusherekeangi Valentine. Chukua mafuta hii ya castor oil, leo surprise mume wako, Mwambie mume wangu ukitoka kazini nataka kufanyia masaji. Mfanyie masaji. Fanyie mume wako masaji ya kikweli na mzime simu ndio msisumbuliwe. Umfanyie masaji na mkitaka mnaweza fanyiana masaji nyinyi wote. Watoto sijui mtapeleka wapi. Mimi watoto nilikuwa nawapeleka kwa nyanya yao huko wanaenda, ama kwa sister yangu. Kuna siku yenye hamhitaji watoto kwa nyumba, mnawahamisha wanaenda, hiyo siku inakuwa ni yenyu. Masaji mume wako pole pole, pole pole, alafu utaona nini ita happen. Alafu mwanaume mwenye nimekuambia, hata wewe mwanamke chukuanga tu hii mafuta, uko na mume wako, mpakange, mmasajinge, kwa ile nini yake, ume wake, mmasaji, mwambie mume wangu acha nikumasaji. Inasaidia hata mwanaume hata akizeeka, ama inatoa ile uwezekano wa kupata tenzi ndume, yani ile ugonjwa wa wanaume wa kufura sehemu zao za mbegu, inakuwa inasaidia. So unaona ni vizuri, na bado wakati una masaji nayo, si unajitengenezea vitu zako, si zinakuwa mzuri, si ndio? So guys, wacheni tufike hapo. Castor oil ina faida nyingi sana, hata hatuwezi tukaongea tukamaliza. Mimi ile tunaweza taka tu ujaribu. Ni expensive, sitakudanganya. Hii kachupa sijui Kenya utainunua pesa ngapi. Huku nilinunua 39. 39 ni expensive sana. 39 ni kama elfu sijui ngapi. 39 times 40, 43. Sasa hii najua rate hata imefika 45. 43, hiyo time nilinunua 44, ilikuwa the rate ilikuwa 44 times 39. So nifanyie hesabu niambie ni pesa ngapi. So ni expensive na najua ni expensive. Na mjaribu mkuwe na vitu kama hizi wa mama, na waibianga siri. Mafuta ya black seed inamaliza sihiri, inamaliza nuks, inamaliza macho mbaya, inamaliza, ni nzuri sana, lakini ukifanyia maombi unajipaka. Sasa mumeona tumemaliza sasa hiyo chapter. Na nitarudi tu na nini na habari ingine tu njema ya hii castor oil. Hatujamaliza kuiongelea. Sasa mi nataka kufikia hapo tumeongea, nenda ujaribu, alafu kuja uniambie. Kuna wale wanaume, mnakumbuka ile kitambo nilitoa ile video ya venye niliwaambia wanaume wajimasaji. Niliwaambia yes, si kitu ya itafanyika ati leo ama kesho. Kuna wanaume walianza immediately kutumia na wananiambia Zamzam, kweli naona tofauti. Naona tofauti, na si tofauti tu ya inarefuka tu, si hiyo tofauti tu, sio hiyo. Najisikia yani hata damu inatembea vizuri, hata inanisaidia simalizi haraka, unaona, inasaidia hata nakawia kwa tendo la ndoa, juu wakati una masaji pia mishipa inajikunjua, mnaelewa? Ndio hivyo. So like video tu, alafu usubscribe kama hujasubscribe, hit notification. Wacha mimi niendelee na job. Mbarikiwe sana.